Of course, hatimaye Asake ameanza kumsaidia baba yake mzazi ambaye anaitwa Mr. Odons. Sasa amenukuliwa akizungumza, naamini kwamba Mr. Odons akisema kwamba Asake ameanza kutimiza majukumu yake kwangu kama mtoto wangu. Asake ameagiza watu nitafutie nyumba ya kununua kwa ajili yangu iliyo karibu na kisiwa, na kwa saa 24 zilizopita tayari wamekuwa wakitafuta nyumba hiyo. Lakini pia tumemaliza tofauti zetu kati ya baba mtu, amini kwamba kati ya babake Asake pamoja na Asake mwenyewe, na hakuna tatizo tena kati yao. Pia Asake amesema atahakikisha anamtunza mtoto wake ambaye anaitwa Zinat, ambapo niliwekea hii story hapo nyuma kidogo, kama hujaipata jaribu kuitafuta, niliweka hapa hiyo story ya mtoto wa Zinat pamoja na mama yake. Lakini sasa pia Asake ameahidi kumtunza mtoto wake huyu ambaye anaitwa Zinat. Amesema atamtunza kikamilifu pamoja na kugharamikia bili za hospitali za baba yake na kila kitu. Sasa tatizo pekee ambalo lililokuwa kati yake ya Asake pamoja na babake ni kwamba Asake alikuwa sio mtu wa kuzungumza na babake kwa muda mrefu. Umeelewa eh? Sio mtu wa kuzungumza na babake kwa muda mrefu. Of course pia babake Asake amesema kwamba hakuzungumza naye kwa muda mrefu na Asake hakuonyesha kujali kuhusu hilo. Sasa kinachoumiza ni kwamba hata mama yake hajawahi kumsukuma Asake kuulizia kuhusu hali yangu au kushughulikia mahitaji yangu. Alisikika akizungumza hivyo baba wa Asake ambaye ametrend hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba of course nani Asake hana ukaribu naye, lakini pia hampi matumizi kama mzazi. So tumeona zile video ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha ama zimezaa matunda. Of course Asake amejaribu kumsaidia baba yake, ameanza kumsaidia, lakini pia ameahidi kumsaidia mtoto wake ambapo ilisemekana Asake ana mtoto ambaye alimtelekeza pamoja na mama yake huko kijijini kwao. Kwa hiyo amesema kwamba yuko tayari kumsomesha huyo mtoto na kumlipia bili zote kama baba, lakini pia amesema baba yake atakuwa anamzingatia kwenye masuala ya afya, lakini pia tayari ameshaagiza timu yake kuweza kumtafutia babake nyumba ya kuishi maeneo ya kisiwa ya karibu ambapo wanaishi. Hebu tuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post, alafu tutakuja kusoma comment ambazo tutakuwa umetuandikia. Endelea kuangalia Nje ya Box TV kwa taarifa zaidi.